Kukosekana uwepo wa swala zima la amani imesadikiwa kuwa ni moja kati ya kikwazo kikubwa kinachodumaza swala zima la harakati za maendeleo nchini. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Wete Hamadi Omar alipokuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya amani duniani yaliyofanyika viwanja vya skuli ya Jadida Msingi na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa swala zima la amani.
Ndugu wananchi na ndugu wanafunzi kwa ujumla, walimu, nadhani mtakubaliana na mimi kwamba suala la kuwepo kwa amani katika nchi ni suala muhimu zaidi kuliko masuala mengine yote. Hii ni kutokana na ukweli kwamba bila ya amani, shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo uvuvi, kilimo haziwezi kuendelea. Kukosekana kwa amani hupelekea ugomvi, visasi, uhasama hasa katika jamii, kiasi ambacho utulivu ukikosekana, maisha ukweli katika mazingira ya hatari na magumu.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ya Wete ametaja baadhi ya mataifa ambayo yamefanya vizuri na mengine kufanya vibaya katika kuleta amani katika nchi zao, ambayo yametajwa kupitia takwimu ya Umoja wa Mataifa UN kwa siku za hivi karibuni.
Katika kiashiria cha ulinzi na usalama kwa mwaka 2021, nchi tano zilizofanikiwa ni pamoja na Iceland, New Zealand, Denmark, Portugal, Slovenia na Austria. Na nchi tano ambazo ulinzi na usalama hauridhishi ni pamoja na Afghanistan, Yemen, Syria, South Sudan pamoja na Iraq.
Wakizungumza kwa niaba ya vyama vya siasa ambavyo vilipata fursa ya kushiriki katika maadhimisho hayo, mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Kitwana na mwenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo wilaya Wete Hassan Abdalla Omar maarufu Matunge wamesema
Maendeleo tunayoyaona na tunayoyapata kila leo ni kutokana na amani.
Sisi taasisi hii ACT hususan tunahubiri amani, amani, amani. Tunahubiri amani kwa kila sekunde, kwa sababu hapo nyuma hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Hamadi, ilikuwa hata miti huikuti kwenda kushoto kwenda kulia.
awali maadhimisho hayo ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 21 Septemba ya kila mwaka yalitanguliwa na burudani mbalimbali ikiwemo utenzi, nyimbo, ngonjera sambamba na maandamano yenye lengo la kuhamasisha amani. Na maadhimisho hayo yalianza kutangazwa na shirika la Umoja Mataifa UN mwaka 2001, na mwaka huu kauli mbiu ya sherehe hizo kwa upande wa Zanzibar ni Zanzibar yangu ni amani yangu. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Jadida, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, Suleiman Said Ali, Jicho Letu.